Mwanzo 28 anzia 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya kumi. Ukienda pale Malaki inasema zaka na dhabihu. Dhabihu ni neno la jumla, iwe sadaka tunaweka hapa, michango akina mama, michango vijana, michango CGM. Kuna kambi la kanda kule Matai. Kwa hiyo hizo ni sadaka. Iwe unamsaidia mtu, mchango ya harusi, michango zile ni sadaka. Kwa hiyo naomba mtumikie Mungu kwa mali zako. Na nishasema mimi hapa, kama unangoja kuchimbiwa mkwala ndo uombe, kuchimbiwa mkwala ndo usome neno, kuchimbiwa mkwala ndo ujiunge na kwaya, kuchimbiwa mkwala ndo utoe. Mungu akikujalia utafanya. Mimi nahitaji kumwelimisha mtu atoe kwa furaha. Nasema Biblia inasema munaniibia zaka na dhabihu, wewe mwizi jambazi, mbingu ya nani utaenda? Ndio mtu anza kutetemeka. Oh. Siku moja nikahubiri injili ya ajabu sana, mpaka baadaye mwenyewe nikajishangaa. Nikasema wengine hawatendi dhambi kwa kuogopa jehanamu. Maanake leo Mungu aseme tu kwamba kuanzia leo nafuta jehanamu, walevi, wazinzi, wenye ubali, wachawi. Mimi ni Mungu mwenye huruma, nitawachomaje motoni? Ndio utajua aliyeokoka. Nakwambia kweli, hatumchi Mungu kwa kuogopa jehanamu. Jehanamu iwepo isiwepo, tunamcha Mungu. Ndio wokovu huo. Nasema uzinzi. Mimi kaugua ukimwi. Ina maana bila ukimwi huyu mtu ni mzinzi. Ukimwi upo haupo, hazini mtu hapo. Amen. Naomba tumche Mungu, yani kwa ndani, kwa uhuru, kwa hiari. Na wachungaji mzee, kuna saa wanachimba mkwala. Nasema Bwana ameniambia kuna watu mnatakiwa kujiunga na kwaya mara moja. Na amesema msipojiunga ole wenu, ndani ya siku 7 kitaeleweka. Ndio watu mnakwani kwaya mnajiungaje sheria mpaka huko? Sisi mimi siwezi kufika huko na wazee wangu. Ndio maana hata wale mitume na manabii wana mkwala. Anasoma saikolojia, kama ni mkutano wa nje, anajua siku hizi magonjwa ni mengi. Anasema Bwana ananiambia kuna mtu mmoja tumbo linauma kwa juu, alafu narudi kwenye kitovu linanyonga, apite mbele. Anajua kwa popote yupo. Na mshangae wanapita tu zaidi ya 10. Mimi nataka tumwabudu Mungu, tumtumikie. Wewe kutoa mpaka uchimbiwe mkwala.